Hey, Watamu Super Online TV, tuko mtaa hapa, tumetembelea boy fulani hivi ambaye anachana chana kiasi. Tunataka kuongea naye mawili matatu tujue, je, mtaa wa Timbonini uko vipi? Umetulia ama mistari bado mizima? Kwa hivyo tuingie ndani. Wela, inakuwaje?
Yo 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 man, shwari kabisa mwanangu, maridadi, nashukuru.
Fresh, niambie mwana. Poa kabisa ya.
Eh,
Niambie ndugu yangu, anakutambua kama msanii nani?
mimi najulikana kama Zaa mwenyewe.
Kama Zaha.
Yeah.
Zaha, mbona kama umekujiita Zaha msanii?
Mwanangu, unajua ni process ndefu ama nikisema nitaielezea hiyo maana hilo jina.
Ah.
Ah, mwanangu inaweza bo.
Ni sawa, nasikia mistari hapo, biti endelea hivi kama biti fulani ya style fulani ya Kinyamwezi.
Inaweza bo. Eh, kabisa kabisa. Rege rege. Kabisa kabisa mwanangu, yeah.
Ah, unaweza ufunika eh?
Ah, mimi naweza finika. Kabisa mara hiyo hiyo.
Acha, achilia, achilia nisikie.
Asa. Yeah. Ah, baby girl tumetoka mbali sana kwenye pool tukishindwa kubebana. Nakumbuka lini show kwa mawadi taniweka kwenye roho kama dadi, asikujali kaza weye nkakuenzi, kumbe napoteo nanizika kimapenzi, siku misilali. Yeah, baby twende mbali. Yeah. Ndana gari baby nitakupeleka mambo shwari, tutakaa na kucheka bila huzuni ndani ya nyumba mimi na wewe tutaenjoy penzi moto kama umeme, watu wengi kwenye mtaani waseme kweli baby nikikosa
Tosha, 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 tosha mzito. Ni sawa, nakubali mistari, naona mistari na inataja bibi fulani, kwani ukaacha mchizi?
Yeah. Yeah, kabisa. Ah, sio hivyo. Unajua ni yani ni mawazo ambayo mimi mwenyewe tayari nilikaa nikatunga, yani si ati niliachwa nini, yani nilikaa mimi mwenyewe nikaamua acha nitunge, kwa sababu lazima wasanii kama sisi pia tupige mapenzi nini, ushaona. Eh.
Ja. Kama unavyosikia basi bado tunaendelea kupiga gumzo gumzo na msanii hapa. Bila kusahau basi nakwambia usiache yani kufuatilia Watamu Super Online TV. Tujuza kwamba kuna Watamu iko na hoteli za kifahari kama Seven Island Resort. Seven Island Resort ni hoteli ambao ni nzuri sana na iko na places nzuri ambazo zinafurahisha kama unavyoona hapo ni kwamba mandhari yako vizuri kabisa. Tukirudi kwa msanii ni kwamba tuko na msanii hapa ambaye ni fundi pia wa viatu na ana ndoto za kuja kuwa mwalimu wa muziki. Je, swala hilo liko vipi? Tutajua kwake. Niambie inakuwaje?
Shwari kabisa mwanangu. Yeah.
Kwa hivyo naona hapa biashara zaendelea, sio?
Hapa biashara nasukumana hivyo polepole, kama kawa kama dawa.
Ni sawa kabisa.
Yeah.
Mbona basi una ndoto ya kuwa msanii, kuwa mwalimu wa muziki? Inakuwaje?
Ni kwa sababu niko na sababu kama tatu hivi ambazo naweza elezea kwa hilo swala ambalo umeniuliza. Ndoto ya kwanza kuwa mwalimu wa mziki inamaanisha kuwa yale ambayo nimepitia niko na haki ya kuwa nijivunie kwa kama mwalimu wa mwanamziki. Jambo la kwanza ni hivi, mimi huwa napenda sana hiki chenye ambacho nafanya pia nifundishe mwenzangu, ambapo hiyo ni njia mojawapo ya kuwa mwalimu wa kimziki. Alafu pili, yani watu waniige mimi, yani katika ule mtazamo ambao mimi naishi, kwa sababu mimi naweza sema naishi mtazamo ambao ni mzuri, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo nimepitia, haswa mimi nilikuwa kwenye njia za uraibu nikaja nikaacha. Kwa hivyo katika hiyo njia hiyo pia ni kama mimi ni mwalimu, ambapo sasa mtu akiangalia ule mfano wangu ni rahisi kubadilika pia.
Labda ukigusia uraibu, ni uraibu gani ambao ulikuwa unao?
Yeah. Mimi nilikuwa natumia sana uraibu wa mogoka.
Unapokaa
Yeah, mogoka nilikuwa natumia sana pia.
na ukaamua kuja kuzima kendo umebadilishe nini?
Mimi niliamua tu acha nibadilike na nifuate mambo yangu kama mziki na biashara kama hii, kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezi leta msaada.
Yeah, kama unavyosikia basi kwamba msanii hapa anaendelea kufunguka zaidi. Mwanaume ni kujituma, ndio maana ameamua kuacha muguka ajitume na biashara ya viatu. Ni sawa sawa basi. Tukiendelea ni kwamba labda pengine ni ngoma gani ambayo ilikutambulisha wewe kama mwanamuziki?
Kuna ngoma fulani ambayo ilikuwa inaitwa Hatukati Tamaa. Hiyo ngoma nilipiga na wasanii, yani tulipiga yani kama group, tukiwa group, ilikuwa inaitwa Hatukati Tamaa hiyo ngoma.
Hatukati tamaa. Na group yenyewe ilikuwa inajitaje?
Hatukati Tamaa. Tulikuwa tunajiita Four Roots.
Forwards. Na mlitengeza kwenye studio gani?
Good Time Records Malindi. Yeah.
Na kulingana na muziki wako nimeona ukifoka style fulani. Ni msanii gani ambao unachukua step zake kwa sababu unaona Uko vizuri sana muziki leo. Ambao unajisikia wewe ukisikia muziki yake unasikia yeye
Nasikia aire au sio?
ni msanii nani?
Mimi huwa nafuatilia wasanii wengi sana, haswa kule Maptoni kuna dogo fulani anajiita Nasty C, kama ushaimsikia. Alafu mara nyingine wanapenda sana mziki wa bongo, wale wakina Country Wizzy, wale wakina Young Killer Msodoki, wakina Dogo Janja. Yaani mimi tuseme nikiwasikia wale jamaa huwa najihisi pia mimi ama najisikia nipige kama zaidi ya wale.
Uko sawa.
Kwa sababu ni kitu ambacho mziki ni kipaji changu na ni kitu ambacho nimekipenda ndani ya roho yangu.
Labda pengine relation yako na wazazi wakati bado uko na ule uraibu ilikuwaje?
Ilikuwa shida.
Ilikuwa shida? Ilikuwa ukiondoka hesabu kuna mwanao ama inakuwa vipi vipi labda?
Sijakupata. Hebu rudia tena ile swali.
Yaani ulikuwa labda haupo kipindi, haupo nyumbani, labda ushaenda ziara zako za kuzunguka hapa na pale kwa sababu upate hela ya mogox kama wanavyosema.
Yeah.
Je, wazazi walikuwa wanatambua kuna mtoto wetu ama walikuwa wanachukulia huyu ni amepotea?
Mimi naweza sema unajua mzazi ni mzazi kwa sababu hata ukiwa mbaya stili bado atakupenda vile vile. So katika huo wakati mimi ilikuwa ni kama wazazi yani wananichukia. Kwa sababu yani nikifanya ule uraibu nini na wana yani kama walikuwa wanasikia vibaya. In case pengine naweza enda njiro zangu nikirudi pale home namdanganya mother si unisaidie na kama ni hivi 20 niende nikanunue mboga mimi. Okay, mother atanipa lakini sasa atanipatia ile kishingo upande kwa sababu anajua obvious huyu jamaa haendi kununua mboga, yuenda kutumia uraibu wake. So ilikuwa kama lawama. Unaona, mimi kila yani venye nilikuwa natumia ule uraibu ulikuwa kama lawama kwa wazazi kwa sababu ni kama nilikuwa nawatia loss.
Yeah. Na labda pengine ningetaka kujua ni process gani ambayo ulitumia kulingana na system yako hususan ya kuachia full uraibu. Ulitumia process gani ama ni njia gani ambayo ulitumia?
Mimi nilitumia mimi baada yani tuseme zile njia niliziepuka baada ya kuwa yani ilifikia wakati nikasema acha niingie kwenye mazoezi, ile kukimbia mbio, jogging, kwenda yani zile rodi nini, kushikana na wasee, kwenda jimu. So yale mazoezi ndio ni kitu ambacho kilinifanya mimi nikajiona nimetoka katika zile njia za uraibu na niko sawa. Baada ya kuwa sasa nimeacha uraibu nikaingia kwenye yale mazoezi, ni kama mazoezi ilichangia pali pakubwa mimi kuacha ule uraibu.
Okay, ni sawa. Na labda baada ya kuacha uraibu, uhusiano wako na wazazi ulikuwaje?
Baada ya kuacha ule uraibu wazazi wangu walifurahia sana kwa sababu mwanzo hata walinipigia makofi. Walinipigia makofi mengi sana kwa sababu yani wao tayari walikuwa wanatamani huyu jamaa ama walikuwa wanaomba huyu jamaa ataacha lini uraibu. So kwa hiyo ilikuwa kama ndoto yani kwao mimi kuacha ule uraibu, na baada ya kurudi ni kuacha uraibu na wazazi ile ni wazazi wangu kujua walisikia fresh kabisa ama walisikia raha. Baada ya kujua sasa mtoto wao ameacha uraibu na amerudi kama kijana ambaye atakuwa mfano hata kwa wengine. Yeah, walifurahia.
Pale sawa. Pale nje kuna mtazamaji ambaye anasikia mistari yako ambayo umepiga miwili mitatu pale, akasikia oh yeah, yule kijana yuko vizuri na anaweza tukafanya kazi naye. Wakikutafuta labda kutafuta ni namba gani?
Mi namba yangu ni 07 25 76 61 85.
Ni sasa.
Hiyo ndo namba yangu ya simu. In case yani mi napatikana all weather, mi napatikana ni kusema ule ukweli.
Na labda kusema hapa tuongee swala la mwanamuziki, tunaongea swala la mwalimu wa music. Ni hivyo tukiongelea hapo ni kwamba wewe kama mwalimu ni vitu gani ambavyo uliona hususan wasanii wa Coast muziki wao penye kuenda pale kilele?
Yeah. Unajua kuna vitu vingi ambavyo kama mwanamuziki unafaa uzingatie. Jambo la kwanza ni heshima. Alafu heshima, nidhamu, ushaona, bidii, ushaona. Sasa hivyo vitu ukivishikilia kama mwanamuziki wala utaenda mbali. So ukija katika sisi wasanii wa Coast wengi watu tunaangushwa na viburi. Kwa sababu waweza pata jamani mkali, lakini sasa ako na ile kiburi, amejenga kiburi, unaona, amejenga majivuno, ushaona. So vile vitu tayari huwa vinamfanya yule mwanamuziki anarudi chini. Okay, ataenda mbali, either anaweza fika mbali, lakini sasa akifika kule mbali, pengine kile kiburi chake ndio kinaweza mfanya huyo mwanamuziki kamfanya hatafika pale mahali ambapo Mungu amepanga afike, ushaona.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kama sisi wanamuziki tunafaa tuviepuke: kiburi, majivuno. Yaani wewe jifanye kama mjinga, wewe jifanye mtu ambaye kama hauelewi, ili ujifunze mengi kupitia watu wengi tofauti tofauti. Kwa hivyo yani ndio maana wasanii wengi wa Coast wengine hawaendelee kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo, ukosefu wa nidhamu, viburi, kujiona yeye wajua hata kushinda mwingine. Na hivyo ndio vitu ambavyo unaweza sema kama sisi wasanii wa Coast, kwa nini hatufiki kule mbali? Alafu pia hatupendi, hatujiamini, kitu chengine hatujiamini. So hivyo ndio vitu ambavyo vinachangia sana kama wanamuziki wa huku Coast kwetu.
Ni sawa sawa kabisa. Yaani kama unavyosikia msanii basi alipofunguka, amefunguka mengi sana ambao ni manufaa kwa wewe mtazamaji. Na labda tukiongelea swala la mwisho. Kuna support gani ambayo unaipata kutoka kwa wazazi na kipaji chako cha usanii?
Mimi okay, wazazi wangu najua hawana pesa, ushaona. Lakini wao mara nyingi hunitia ule morali, motisha, wananiambia kwamba usiache kile ambacho unafanya, kwa sababu huwezi jua kile ambacho unafanya huenda kawa hicho ndo akiba yako ya kesho, ama hiyo ndo hazina yako ya kesho. So yani mara nyingi hunitia maneno ama wananipatia ule morali wa kuwa nisiache muziki, yani niendelee nao hivyo hivyo.
Ya hilo basi kwa wale wazazi. Ukiona mtoto wako ana talent, jaribu msaidie tafadhali, kwa sababu watu wako na other talents lakini sasa wanakosa ile support. Mpe support, uangalie pengine lile basi ndio Mungu alipanga itakuja kumtoa sehemu mpaka sehemu. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, niite Samson Mzungu. Pa.